Katibu wa CCM mkoani Arusha Musa Matoroka akizungumza na vyombo vya habari amesema kwamba uchaguzi wa kuwapitisha wagombea ndani ya chama hicho tayari ulikwisha kupita, na kusema kwamba baadhi ya wananchi ambao walionekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na mabango hawakufika ofisini kwake wakiwa na mabango hayo.
Mimi naitwa Musa Matoroka, katibu wa CCM wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli nimeiona kwenye mitandao hasa ya ikieleza juu ya kuwa kuna watu wanajiita, naelewa, viongozi kutoka nani wa CCM kutoka wilaya ya Monduli kijiji cha Moita wakija kuandamana huko mkoani. Kwa niseme habari hiyo, kwanza hakuna maandamano yoyote yaliyokuja kwenye ofisi ya CCM ya mkoa na mabango yale. Ukiangalia hata haya mabango yamepigwa kwenye miti. Sisi hapa ofisi ya CCM mkoa hatuna hata miti hapo. Naelewa. Kwa hiyo maana yake unajua kuwa walikaa kwenye vichaka walikokaa, naelewa, wakapiga picha huko na mabango yao, wakasema wameandamana mpaka sisi ofisi ya CCM mkoa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, swala la watumishi kwanza halihusu, hatuna utamaduni huo kwa viongozi wa CCM kutumika, kwani ni watu ambao aidha wametumika, wanatumika bila mwenyewe kujitambua. Alafu lingine, uchaguzi ulishaisha wa ndani ya chama chetu, naelewa, kama ni Moita ulishafanyika kura za maoni toka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Leo ni tarehe 7. Unaniambiaje leo mtu huja kulalamikia leo tarehe 7 uchaguzi wa kura za maoni? Na kwa bahati nzuri kijiji cha Moita, Chama cha Mapinduzi, hakuna chama kingine chochote kilichosimama kwenye kile kijiji. Hata vitongoji vyake vyote vya kile kijiji viko vitano, hakuna chama chochote au sita ambacho kimesimama. Hasa leo unapokuja kuniambia kuja kulalamika leo, unalalamikia kitu gani? Ndio ujue kama ni kitu ambacho kwa kweli kimetengenezwa. Naelewa kupoteza tu taswira ya mazingira ya chama chetu kwa kule eneo. Ni watu ambao wanatumia labda pengine na labda na vyama vingine niseme, lakini ukweli niseme wazi kuwa hakuna maandamano yaliyokuja kutoka Monduli katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Naelewa, na yakiwa na mabango yale, kwa sababu watu wanaweza kutoka huko tu wakavaa wakaenda kununua nguo za CCM wakajivesha wakajifanya wao ni wana CCM. CCM tuna utamaduni wetu, tuna viongozi wetu, naelewa, wanaojua utaratibu na utamaduni wote, namna hata ya kudai haki yao wanajua utaratibu wake. Lakini watu wa aina ile kama wale sio, siamini kama kweli wana CCM wanaijua maadili ya chama chetu. Hakuna huo utamaduni huo hata siku moja. Kuna watu walikuja ofisini, sisi nikakataa. Naelewa kuna watu walikuja ofisini, naelewa, lakini sio wanachama. Na nilipowaambia kama hakuna viongozi, niliwaambia kwa kweli waliondoka, lakini hakuna na bango, hawakuwa na mabango, hawakuwa na kitu chochote, na hakuna kiongozi yoyote, hakuna. Hakuna kitu chochote. Nadhani wenyewe waulizeni kama waliingia ofisi, na bahati nzuri ofisini hapa mimi nina walinzi na nina kamera, ofisi yote nina kamera, labda nionyeshe na kamera zangu, nina kamera. Kwa hiyo kuna kama utaona kuna mabango yote yameonyeshwa kwenye eneo la ofisi hii. Kwa hiyo maana yake ni kusema hii habari imechukuliwa michochoroni huko ikaletwa hapa. Ofisi yangu ina kamera yote.